Baada ya mkoa wa Lindi kuwa wa mwisho kwa ufaulu wa watahiniwa kidato cha nne mwaka jana, na licha ya kwamba mkoa huu una rasilimali nyingi zinazozalisha kipato kwa jamii, wadau wa elimu mkoani humo wamekutana kupitisha maazimio ya mpango mkakati wa kufuatilia ufundishaji na motisha kwa walimu na wanafunzi.
Pamoja na kiwango cha elimu katika mkoa huo kuwa chini, bado wazazi wanalo jukumu la kuhakikisha watoto wao wanaenda shule na kusoma ipasavyo, pamoja na kuchangia ujenzi wa miundombinu ya elimu pamoja na makazi ya walimu hususan shule za vijijini. Akifunga kikao cha wadau wa elimu kutoka halmashauri zote za mkoa wa Lindi, wakiwemo walimu na wanafunzi, vyama vya wafanyakazi na taasisi za serikali pamoja na mashirika yanayochangia huduma za jamii, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, pamoja na kutoridhishwa na matokeo ya elimu ya msingi na sekondari, ameridhishwa na mpango mkakati uliotayarishwa kuinua kiwango cha elimu mkoani humo.
Walimu ambao mmetoka darasani mko ofisini, lakini kuna upungufu mkubwa wa walimu wa masomo ambayo walimu tayari wapo, lakini wametolewa shuleni wako ofisini, na walimu hao ni vizuri pia kuweka mpango warudi kufundisha, pengine hata wiki mara moja wakasaidia watoto wakati tunahangaika na serikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Andrea Chezue amebainisha kuwa wilaya hiyo tayari imejipanga kutoa motisha kwa wanafunzi na walimu, huku ikitenga bajeti za kulipa stahiki mbalimbali kwa walimu.
Sisi halmashauri ya wilaya ya Ruangwa katika vikao vyetu vya wadau wa elimu tumekubaliana kutoa motisha kama sehemu ya kusukuma ufaulu wa wanafunzi. Kwa upande wa darasa la saba tumesema katika wale wanafunzi 10 watakao kuwa wamefanya vizuri kiwilaya au kimkoa, mwanafunzi wa kwanza atapata shilingi 200,000, mwanafunzi wa pili atapata 150,000, mwanafunzi wa tatu atapata shilingi 100,000, na wale wanafunzi wengine kuanzia 4 mpaka 10 watapata shilingi 75,000 kila mmoja.
Baadhi ya wadau akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya Lindi Matei Makwinya pamoja na mwalimu wa Miteja sekondari wilayani Kilwa wakichangia mjadala huo wa elimu kabla ya kuwekwa maazimio, wanabainisha baadhi ya changamoto za elimu mkoani humo.
Sasa katika utendaji wa kazi tuondoe tofauti zetu, tuone kwamba tulikotoka kulikuwa kuzuri, hapa katikati kama kuna mdudu tunaingia basi tuondoe.
Kama mtu na umri kama wa kwangu unaingizwa kwenye orodha ya wanaostaafu, unaingiaje? Mwisho wa mwezi unafika, wenzao wanaoshangilia kwamba wamepata mshahara, wewe hauna. Unaenda mara mbili kwenye ATM kuchungulia, hauna. Ukija ukiangalia vizuri, umetolewa kwenye payroll, wewe ni mstaafu. Hivi ni vipi?
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Boniface Magupa, Channel 10.